Mjiandae. THT, naomba mjiandae kwa ajili ya nyie tupe kile ambacho mmekiandaa. Karibu. Microphone Mpoto ama wale wasaidizi wako tunaiomba.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Ifuatayo ni historia fupi au wasifu wa marehemu Geoffrey Lebejo Mngereza aliyekuwa katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania. Kuzaliwa. Marehemu Geoffrey Lebejo Mngereza alizaliwa tarehe 30 Julai 1969 katika kijiji cha Suji, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Ni mtoto wa 11 kati ya watoto 13 kwa marehemu Mzee Chali Mngereza na mama Rafikieli Mboko. Elimu. Mngereza kwa kuzingatia kitabu cha Mithali 4:13 kisemacho mshike sana elimu usimwache akaenda zake, maana ndiyo uhai wako. Mngereza alizingatia shule na alisoma kwa bidii. Marehemu Geoffrey Mngereza alipata elimu ya msingi katika shule ya Songambele na Engusero wilayani Kiteto mnamo mwaka 1979 hadi 1983. Kwa upande wa elimu ya sekondari, marehemu Geoffrey Lebejo Mngereza alisoma katika shule ya Lyamungo Sekondari mwaka 1986 hadi mwaka 1989. Marehemu Geoffrey Lebejo Mngereza alipata stashahada katika chuo cha sanaa Bagamoyo. Marehemu Geoffrey Lebejo Mngereza alimaliza masters yake katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mngereza kwa kuzingatia Mwanzo inayosema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitampa msaidizi wa kufanana naye. Mngereza alijaliwa kuwa na mke, na kwa kuzingatia neno la Mungu linalosema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, Mngereza alijaliwa na Mungu yeye pamoja na mke wake Suzana Mashauri kupata watoto watatu, yani Evona Mngereza, Delma Mngereza na Mngereza Mngereza. Sisi tukiwa kama familia inayomjua Mungu kwa dhati, tunapenda kumshukuru Mungu kwa maisha aliyemjalia ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu Geoffrey kuwa nasi kwa miaka 51. Na tunamwahidi Mungu kwamba hatutamnung'unikia kama Ayubu alivyosema. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake na lihimidiwe. Na kwa kulithibitisha hilo, sisi kama familia kwa kumwenzi Mngereza tunasema twasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amin. Turudie wote korasi hiyo. Twasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Mungu aliyemtupa Geoffrey atatutunza, atatuhifadhi, maana yeye anajiita baba wa yatima na mume wa wajane. Asante kwa kunisikiliza.